Hey, welcome kwa Dunia Ina Mambo TV. Kuna kitu ambao nataka kuongea, lakini najua kuna wengi watafurahia, kuna wengi watakasirika, lakini wacha ukweli kweli. Ukikataa kufuata ukweli, ujue Shakahola itawaramba, itawaramba. Hii mambo itawaramba. So sikizeni ukweli. Ukweli ni mzuri sana. Sisi ni wanaume ambao tunaongea ukweli. Wanaume ambao wanaongea ukweli hapa Kenya ni wawili tu. Ni mimi tu, Dunia Ina Mambo TV na Gachagua, hakuna mwingine. Na tunasema hivi, kuna wanawake wajua kupika, au kuna tribe wajua kupika, kuna kabila zingine wajua kupika. Mbona nasema hivyo? Kuna vitu zingine, chakula zingine ukipika si lazima mix. Kuna chakula napikwa peke yao, kuna chakula una mix. Kuna mix zingine hapo watu na mix mpaka unashindwa hii chakula itaitwa jina gani? Kama example, ukichukua maragwe na mahindi ukimix pamoja ipike, hiyo inaitwa githeri. Je, hii githeri, chukua ndizi ongeze ndani, chukua viazi ongeze ndani. Je, hii chakula itaitwaje? Ni githeri mix au itakuwa ni githeri salad au itakuwa ni githeri gani? Yaani githeri umesha mix mahindi na maragwe ikatoa githeri. Saa ingine ukakaranga na nyanya ya kitunguu ikatoa githeri mzuri tamu. Halafu wewe mwanaume au mwanamke ambao unapika, unachukua viazi unaingiza ndani, unachukua ndizi unaingiza ndani. Hii sasa itaitwa aje? Wacheni kupika hivyo. Sisi tunajua githeri, hata mimi bila nimelelewa bila najua watu wengi watu wetu napika. Unachukua mahindi na maragwe, una mix, unapika. Kwanza unachemka, inaiva mzuri. Na hii kuprocess, kama ni maragwe ndio itawekwa kwanza kwa sababu unachukua nguvu long time kuiva, unawekwa. Na inafaa inaiva paka inapasuka. Mahindi inaiva paka inapasuka. Inakuwa soft. Alafu unatoa. Unatoa hata maji zote imebaki, alafu unakaranga. Inabaki kavu. Alafu kuna githeri iko na supu. Githeri inakuwa na supu aje? Kwani githeri ni nyama? Kwani githeri ni chai? Githeri iko na supu. Mtu anapika githeri iko na supu. Wacheni hizo upishi hizi ya watu zingine, sijui ni ya Kikuyu anapika githeri iko na supu. Githeri tangu gani ikuwe na supu? Githeri inakuwa na supu aje? Mahindi na maharagwe weka supu. Haya, hiyo ni namba moja. Namba ingine, mtu nasema anaenda kupika nyama na sukuma, au na nyama na cabbage, au na nyama na mboga yoyote. Unanipata? Au kama unapika sukuma na nyama pamoja, alafu tena unaongeza viazi ndani yake, hiyo ni inaitwaje? Sukuma umemix na nyama ukaongeza viazi, hiyo inaitwaje? Wapi? Hata ukienda kwa wapishi au ukienda kwa machefu kwa hoteli kubwa kubwa, hakuna siku utapata machefu amechukua nyama na sukuma akapika pamoja. Anapikanga nyama kando, sukuma kando. Nyinyi mmemix pamoja, hiyo inaitwa chakula aina gani? Wadau wa mama wanajisema wanajua kupika. Nyama na sukuma umepika pamoja ukaongeza viazi, hiyo inaitwa aje? Wale ambao wanapika hizo chakula tuambie inaitwa aje? Nyama kitu unaweza mix nayo ni mchele pilau, una mix nayo. Viazi kitu unaweza mix nayo ni mchele white au mchele pilau, unaweka viazi moja moja. Alafu na mix aje sukuma, nyama, alafu kuongeza viazi. Cabbage pia ufanye hivyo, upike cabbage na nyama pamoja, alafu ongeze viazi. Hizi ni chakula aina gani? Hizi si so, tupee jina ya hiyo chakula. Kama kweli unasema hiyo pishi yako ni mzuri, tupee jina ya chakula. Hana. Alafu kitu ingine, maragwe. Maragwe kuna aina mbili ya kupika maragwe. Mimi maragwe ambayo nimelelewa kupikwa. Unaona maragwe ukishachemsha. Unaona maragwe ukishachemsha, unatoa maji yake zote inabaki hivyo. Sisi tulikuwa tunafundishwa ukishachemsha hiyo maragwe hivyo, unabonda. Ikishaiva, unabonda, unaweza tumia kitu ya kubonda au unaweza chukua mkono yako unafinya finya nao hivi mpaka ikuwe soft kabisa.
Inakuwa soft kabisa. Halafu unaweka maji kidogo mpaka hiyo maragwe kama ni uji. Halafu unakaranga. Hiyo ni moja ambayo ya kupika maragwe. Hivyo tu. So hiyo unaweza weka kama viazi kama uko nayo, vitu kama hizo. Halafu kuna maragwe hizi ambao watu siku hizi wanapika, wanachemusha hivyo, halafu wanakaranga hivyo. Hiyo pia ni njia ingine. Sawa, kitu ambao unaweza mix na maragwe ni kama wali, una mix na maragwe. Unanipata? Lakini unapata mtu amepika hii maragwe. Sawa? Amepika na sukuma, akaongeza nyama ndani. Hiyo inaitwa aje? Inaitwa aje? Amepika hii maragwe akaweka nyama ndani. Hiyo inaitwa aje? Watu kama hujui kupika wache nayo. Alafu kuna upishi ingine tena watu nafanya. Upishi watu nafanya. Unaona viazi. Wanatumia viazi vibaya sana. Kuna vitu zingine viazi haifai imixiwe nayo. Kuna vitu zingine viazi inafaa imixiwe nayo. Yaani mtu anamuza viazi na sukuma anapika. Ina make sense, lakini sasa itaitwa aje? Viazi sukuma. Kuna mahali viazi haitakikani kuwe hata nyingi. Kuna wengine wana mix viazi na nyama. Inaitwa aje? Viazi nyama.